Yule mtu amekuwa akituita mkabila. Jana kwa mazishi alikuwa anaongea na lugha ya mama, akijaribu kuhisi watu wamsikize, sababu huku kwingine kwote kumeumana, watu wake wamekataa kuchukua kura, yeye sasa analia na lugha ya mama na anatuita wakabila. Tunamhakikishia, sababu tulimweka kwa hiyo kiti, 2027 aikalie vizuri saa hii, sababu ataiwacha State House. Hiyo ni sisi tutachukua, na nashukuru watu wa Kajiado wote kwa kushikilia chama chetu, na mjue sisi tumesimama imara na hatutarudi nyuma, tunasimama na Rigathi Gachagua.
Niko hapa kuambia we are doing press up, we are doing warm ups kuleta mbunge mpya kutoka Ol Kalou kupitia chama cha DCP. Mko tayari? Mko tayari? Kwa hiyo msikuwe na wasiwasi. Na as DCP party, we are also ready to bring the sixth president of the Republic of Kenya. Mna imani na hiyo? Mna imani? Kama chama ya ODM yenye inaongozwa na mzee kama Oburu inasema inaweza leta president, na je sisi? Na je sisi?
Ya kwanza, tulikuweka mkataba na William Ruto kama Kajiado. We had a charter we signed with President William Ruto and we agreed, kwa sababu ya kiangazi ile ambayo ilikuwa, we shall restock the livestock that was lost, both sheep and cattle, pamoja na ng'ombe. Tukakubaliana pia mambo ya insurance ambaye mpaka sasa hivi haijafanyika. Kwa ahadi zile ambazo rais alitupatia, mambo ya kurestock na insurance up to date is still a lie na ni uongo mpaka sasa hivi. Ya pili, mambo ya barabara ya kutoka Ongata Rongai, Tuala kuja mpaka Kitengela, barabara ambayo inaweza chukua dakika 20 kufika Ongata Rongai, mpaka saa hii ni hadithi na hekaya ya Abunuwasi.
Mimi sina mengi ila kusema kwamba sisi kuendelea tunataka rais ambaye hatapingana na numbers. Tumeambiwa na Economic Survey kwamba Kenya's economy is growing at a slower pace than last year. Yeye anapinga. Anasema tumepata mahindi gunia milioni 67, lakini Kenya National Bureau of Statistics wanasema it's only 45 million bags. Lakini waziri wake anasema ati yule alikuwa amesema gunia ya kilo 90, hakusema ya kilo 50. Tunaaibika kama Wakenya kuona rais mwenye uongo namna hii.
I want to announce that the moment for the Maa Nation has come. We are prepared and ready for national leadership. Even the position of deputy president and the presidency, this community can take. We are ready for that moment. Your Excellency, we are ready to participate in a conversation that builds a stronger nation that is cohesive, progressive, devoid of corruption, and governed by the rule of law.
Leo tumesikia huyu mtu anaitwa Kasongo amekaa chini ati sababu leo ni ile siku ambayo hata sijasikia mtu yeyote hapa akiwaambia Happy Labor Day, sababu hakuna kitu ya kufurahia. Kuna kitu ya kufurahia? Hii hata hatusemi ni Labor Day, lakini ile kitu imenifurahisha sana, Kasongo amebakisha one Labor Day akwende nyumbani. Ikifika hiyo Labor Day ingine ako wapi? Anaenda nyumbani. Na ndio tuna declare, na tuna declare hapa tukiwa Masailand, going forward, zile holiday za nchi zimebaki, tumebadilisha jina, zitakuwa zikiitwa Happy One Term Day. Si mambo ndio hayo? Si leo ni Happy One Term Day? Because we have labored enough. Ile madaraka inakuja, tutasema ni Happy One Term Day ndio tupate madaraka. Ile inakuja Mashujaa Day, tutasema ni Happy One Term Day ndio tupate ushujaa. Ndio huyu jamaa akwende nyumbani, aende asiende? Aende asiende?